Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mmemuona mwingine huyu anasema hivi, kaulizwa swali hapa, Yesu ameenda akaazima punda, akasema atarudisha, akatoa haya kwenye Zaburi, Mungu anasema zote ni mali zake. Na sikuulize wewe, na wauliza Wakristo, hivi mali yako unaweza ukaazima? Hivi mtu unaweza ukaazima yani wewe una gari yako alafu mwenyewe unasema najiazima gari. Huu si mtihani huu. Anatoka Marekani, ni mtihani huu. Eti kwangu alafu nawatangazia watu, jamani najiazima maiki. Wewe hujui maana ya kuazima. Kuazima kitu kinakuwaje? Sio chako, cha mwenzio. Ametoka Marekani. Kuazima maana yake si chako. Lazima urudishe, lazima ujibu kama kaazima, wapi karudisha? Ndio swali hapa. Watu wanataka punda wao. Hawa mabwana hawa, ukisema tu sikia maiki, sijui haleluya. 10:34 nataka kuuliza swali.
Naam,
10:34 Mathayo, mimi wala sendi mbali.
10:34 Mathayo inasema hivi, nitaisoma kama ilivyoandikwa.
Inasemaje? Naam, wewe tulia.
Msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani.
Bali nini?
La, sikuja kuleta amani, bali upanga.
Ila naam. Bas, swali langu, maneno haya Yesu aliyosema, mnatuambia tusimfuate Muhammad kwa sababu Muhammad kaua. Swali, Yesu anasema hapa duniani hakuja kuleta amani bali upanga, na nyinyi mnasema kwamba Yesu ndio. Swali langu, amani iliyokuwepo sasa hivi kaleta nani wakati Yesu kakataa?
Mwenyekiti.
Asante sana. Asante sana, tumesikia swali kutoka kwa Ustadhi Mazinge. Ndugu yangu umewekea mpira kwenye penalty. Hebu nenda kamalizie. Mwalimu Ndacha tafadhali. Dakika 5.
Haya. Haleluya. Kwanza Mazinge, hiyo sio swali. Na usiwahi kuuliza swali kama hiyo.